Habari gani ndugu mgeni mwalikwa? Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa 12, tunakaribia kumaliza mwaka. Tunayo maadhimisho ya jubilei ya dada yetu mpendwa Sister Maria Bernadeta ambaye yuko mahali hapa. Amewasili hapa na wenzake wawili. Kwa hiyo kuna wajubileti watatu ambao wanafanya sherehe yao leo. Huu ukiwa ni mwaka wa 25 tangu kuanza maisha ya utawa. Hapa ni kijiji cha Chingulungulu, parokia ya Chingulungulu. Tunayo furaha sana kuwapokea kwa kweli siku ya leo. Pia Bernadeta alizaliwa Nyangao, na Nyangao ni nyumbani upande wa baba. Kwa hiyo amekuja kuadhimisha sherehe hii hapa nyumbani kwake parokiani, kwa Mr. Mandonga, padre wetu, paroko wetu Bwana Mandonga. Pamoja na mapadre wengine wamehudhuria mahali hapa, lakini pia ni nyumbani kwa Baba Vika ambaye ni kaka yetu mpendwa. Kwa hiyo tunayo furaha kukukaribisha wewe ndugu mwalikwa mahali hapa. Tusherekee wote miaka 25 ya jubilei ya ndugu yetu Sister Bernadeta. Asante.
Ya kwanza ndi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Ya pili, usilitaje bure jina la Mungu wako. Ya tatu, shika takatifu siku ya Mungu. Ya nne, waheshimu baba na mama pate miaka mingi duniani. Ya tano, usiue. Ya sita, usiibe. Ya saba, usiibe. Ya nane, usiue. Ya tisa, utaona. Ya 10, utaona.
Naye akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Akakaa kwetu. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu.
Serafina Ambima OSB kutoka parokia ya Nambaya na Sister Neema Kambona wa OSB kutoka parokia ya Nyangao wamemsindikiza mwenzao. Na sisi wajibu wetu ni kuwaombea, wajibu wetu ni kuona yale mema ambayo Mungu amewajalia katika miaka hiyo 25. Wamefanya utume wao sehemu mbalimbali, na kwa moyo wao wote wamejitoa kabisa kwa ajili ya kanisa. Tuwashukuru hawa kwa kukubali wito huu, na kwa namna ya pekee wale wote ambao wamewasaidia, wazazi wao, walezi ambao walikuwa bega kwa bega hata kutimia nia yao na hamu yao ya kumtumikia Mungu. Tuendelee kuwaombea ili waendelee kudumu baada ya miaka 25, wawe na nguvu zaidi ya kumtumikia Kristo, lakini pia kuwatumikia wengine. Basi tunapotoa shukrani kwa Mungu katika nafasi ya jubilei, pia ni nafasi ya kumwomba radhi Mungu pale tulipokosea kwa kutokutimiza majukumu yetu, lakini pia ni nafasi ya kuwasamehe wengine ambao wametukosea katika muda huu wote wa utumishi wetu. Mungu mwenyewe anajua kwamba ni wajibu wetu kuishi kitakatifu na kujitahidi kila siku kumkaribia Mungu kama dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu.
kwa
Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
wote. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amen.
Wao. Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake aliwakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Neno la Bwana.
Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita kati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Kubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajioneshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akasema, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wao wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu tukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana.
Mwali hajitangazii mwenyewe, mimi nimearuka, mimi nimearuka, mnifupie. Sasa hapa kuna mwali ambaye amefuata taratibu hizo za unyago, hakujitangazia mwenyewe kama amearuka. Lakini huyu baba anayeongoza misa hii ni mjubilanti kama wanavyofanya masista wetu. Yeye ni Father Winifred Mpunga. Kwa mgawanyo wa kikanisa ni wa jimbo la Lindi, lakini ana jamaa zake hapa Chingulungulu. Baba yake Mzee John Mpunga ni familia hiyo ya kina Mzee Dunia, na hivi hakuja hapa kwa bahati mbaya au kwamba tumemkodi kwa sababu anajua kuimba sana. Mimi nampita kwa fani hiyo lakini basi amenizidi upadre na yeye ni mjubilanti pia. Aliona ni vizuri pia akaja kwa jamaa zake hapa Chingulungulu, kama anavyofanya Sister Bernadeta, na kusema asante pamoja nao mbele ya Mwenyezi Mungu. Jubilei, nadhani kuna wimbo unaeleza, sio? Jubilei maana yake nini? Jubilei maana yake shangwe. Epa.
Tosha kuwa mahubiri, lakini nitaendelea kidogo. Jubilei maana yake shangwe. Jubilei ni furaha, kwa sababu jambo hilo ni zuri, linapendeza na linafurahisha. Linafurahisha kuona mtu amebaki katika msimamo wake kwa kipindi hicho kirefu cha miaka 25. Miaka 25 ni umri wa kuposwa, na wengine pengine wana watoto wawili kabla ya miaka 25, na hata kwa wanaume ni umri wa kutosha kuposa na kuwa tayari umefukuzwa nyumbani kwa wazazi, unaweza kujitegemea. Na hivi mmoja anapobaki katika msimamo wa maisha katika kipindi cha miaka 25 ni kipindi kirefu, na anapoifikia ana haki ya kufurahi. Na hata wale ambao wanahusiana naye kama sisi tulivyokusanyika hapa, tuna haki ya kufurahi. Lakini jubilei pia ni kituo katika maisha kinachoamsha kumbukumbu. Jubilei ni nafasi pia ya kukumbuka nyuma na kutafakari pia tulipo na kupokea kwa matumaini tunakokwenda. Jubilei ya miaka 25, kinachotangulia kwanza ni kukumbuka ile siku ya kwanza kabisa ya maisha yao, kama ni ya utawa au ya upadre. Kumbuka kama ni watawa masista, siku ile alafu jioni yake kufanyika ibada, wameleta habiti mpya na shela. Sasa sio kile kipisi cha unovisi, sasa imeletwa shela ndefu kidogo, inashuka kufunika na mabega kwa kiasi, na kwa Wabenediktina hawa shela inayofunika na masikio. Baadhi wenzenu hatujui hata nani anayo marefu, nani anayo Imewekwa hapo shela hiyo na gauni au habiti na mavazi mengine ya kitawa kwa ajili ya alama hiyo ya utii. Na jioni ile wanapobariki moyo unadunda, haya ndio tutavaa kesho. Na siku ile pengine usingizi unakatika saa 9 huko, unaanza kufikiria fikiria leo sijui itakuwaje, gauni lile litanikaa vizuri, itakuwaje watakapoimba na wanapita mbele, wale wanaofunga nadhiri wajongee mbele, na mara unasikia jina lako, Bernadeta Kambona wa parokia ya Nyangao ajongee mbele. Walau kuna pa kujishikilia mpaka pale madhehebu yanaendelea na misa inaisha. Hawa ndio wakurugenzi wetu wa mwaka huu. Pengine unakumbuka siku ile hata chakula kilipopikwa uliwahi, pengine walikosea, unatafunika, lakini keki ilikuwa nzuri kubwa. Kumbukumbu hizi zote zinakuja unapofika miaka 25. Hivi ilianzia wapi? Wakati huo wa mwanzo unaokumbuka. Na pengine ukifikiri unaona hivi kweli wengine miaka 25 au wamekimbiza kimbiza tu wakatupendelea. Inaonekana ni kipindi kifupi sana. Na hivi Ya shukrani kwamba tumepita huko kote, lakini unakumbuka pia miaka fulani kumekuwa kweli mpaka unajiuliza hivi hapa pabaki au niondoke? Vituo hivyo pia vinakuja sasa. Isingekuwa ile mimi nilishaacha zamani, lakini leo tunakaa pamoja miaka 25. Huo muda umepita haraka na miaka 25 imepita. Na hivi tunakwenda kwenye wazo jingine. Jubilei ni nafasi ya kumshukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa yote aliyotujalia miaka hiyo 25. Nini? Lakini hivi tukienda kufanya misa ya shukrani nyumbani, cha msingi ni nini? Ni sherehe? Ni sikukuu? Au ni ile kwenda pia kuwaambia hawa ambao wametuombea na kutusindikiza miaka yote, jamani, mwenzenu nimefikia hapa, naomba niungane na nyinyi tumwambie Mungu asante. Tukitoka tukaenda kunywa pelenge, sawa. Tukitoka tukaenda kunywa uji wa matamba, sawa. Lakini mbele ya Mungu tumemwambia asante. Hiyo nayo ni mbaya. Maana yake sasa tunageuza kufikiria kwamba kama tunaenda nyumbani au kufanya misa ya shukrani mahali lazima iwepo sherehe. Sio lazima. Sio lazima. Na hapo tunapotoka kwa sababu tunadhani shukrani hiyo ndio sherehe. Sio sawa. Shukrani hiyo ni kwenda mbele ya Mungu, hata kama uko tu na ndugu zako mmeagiza misa mkasali. Lakini mimi nasema wakati mwingine isitoshe, huko nyuma huko kabla hatujaingia kwenye miito hii, tulikuwa tunakaa na hao watu, ndio waliotulea, ndio waliotukuza, ndio tuliocheza nao. Jana ilikuwa ni jana juzi sasa, ilikuwa burudani kidogo, ingawa mimi sikutaka kucheka, kuwaogopa, kuwakosea wakubwa heshima. Tumetoka Ndanda tukasimama hapo Kaumu, na Sister Jose akamwita bwana fulani hivi, Nkube, we Nkube. Nkube huyu ndio nani? Bwana fulani amefika. Basi wameongea kwa kweli kiurafiki na kwa kukumbushana zamani. Baadaye akasema huyu jamaa tumesoma naye kuanzia darasa la 5 mpaka la 7. Sasa hao watu tunakutana nao pengine hatutilii maanani, lakini bila kujua wamekuwa na mchango kwenye maisha yetu, wamekuwa na mchango na jinsi tulivyo leo. Sasa nafasi yetu ya kukutana na watu hao na kuwaambia hata ninyi asante, tunaipata wapi kama sio kurudi nyumbani na kuagiza misa na kukutana nao na kuwaambia jamani, asante Mungu, lakini asante na ninyi kunisaidia niwe nilivyo leo. Na hivi wazo hilo la shukrani, shukrani ni deni, na sisi tukiwa wenyewe kwa wenyewe hatuoni sana. Sisi kama mjui ni wazito sana kushukuru. Mambo mengi tunachukulia kama kawaida, lakini tuliokaa na wamisionari mara nyingi wametufundisha kwa uchungu kabisa umuhimu wa kushukuru. Umuhimu wa kushukuru. Enzi za Baba Justin hapa, ukwee gari ushuke usiseme asante, ukija kuomba tena jiandaa, atakwambia imejaa hata kama haijajaa. Na kuna story ya misionari mmoja alikuwa paroko huko Mnero, yeye ndo alikuwa anafanya sahihi. Hata kama kwa mfano ni kuchukua toka Masasi, mkija hapa hujasema asante, anakuita njoo, ingia kwenye gari, anakurudisha Masasi.
Anakuambia haya sasa anza. Yeye anarudi zake na gari akiwa amekuacha, kwa sababu ya kusisitiza neno hilo asante, sio tu kwa Mungu lakini pia kwa ndugu na jamaa zetu tunaoishi nao. Jubilei ni nafasi ya kumshukuru Mungu. Nimesema miaka 25 ni umri wa mtu. Wako wengine miaka 25 wamekwenda kaburini, tena wengine kabla ya hapo. Sasa si ni kipande tu cha maisha ya wito, tumefikia miaka 25. Tunapaswa kushukuru kwa kiasi kikubwa tunavyoweza, kwa namna mbalimbali tunazoweza, na hasa kwa namna nzuri kabisa hii ya kuja mbele ya Mungu tukiwa tumekusanyika na jamaa zetu na kusema pamoja asante. Asante Mungu, asante kutimiza miaka hiyo 25. Wanasema wewe jitahidi kadiri ya uwezo wako na Mungu atatia ziada. Na hivi tunapomshukuru Mungu tunakiri pia juhudi mlizoweka katika kuishi wito wenu. Nimetaja hapo, mkiangalia historia katika kumbukumbu zenu mtaona wazi safari hiyo haikuwa tu ya mteremko ya lami, ilikuwa na magumu yake. Ilikuwa na nafasi ambazo pengine mlijilaumu, kwa nini nilikuwa hapa, kwa nini nilichagua njia hii, haya yote yananipata humu, pengine nisingekuwa humu yasingenipata. Lakini bado mlimpa Mungu nafasi ya kuatia nguvu ya kusonga mbele. Na hivi hizo juhudi zenu sisi ndugu na jamaa zenu leo tunazipongeza. Tunawaambieni hongereni sana kwa hatua mliofikia. Ona hata mpigi makofi na vigelegele. Korofi. Hongereni sana. Na kwa kumalizia basi, kama tulivyokuja, tunamuomba Mungu huyo aliyowatia imara mpaka mmefikia miaka hiyo, kitabu cha Nabii Isaya, kuwabeba hata mtakapokuwa na mvi. Sina uhakika sasa hivi vilemba vinatuachisha kukagua, labda zimeanza mvi hizo moja moja, lakini mpaka pale ambapo hata piko itakuwa inagoma. Jaribu kupaka piko inagoma, kutia kiwi haiwezekani. Mungu awasaidieni kufikia umri huo mkimshukuru na kumwimbia sifa. Tumsifu Yesu Kristo.